Kasoro mtu mmoja tu
Yaliyomo yamo na inachotakiwa kufanywa ni namna ambayo watu lazima wajue changamoto ya dunia inayokumba taifa kutokana na janga la corona. Kwa hiyo kuchelewa kwetu na kwa namna ambavyo quality ya jezi na yenyewe wanachama na mashabiki wana hamu ya kuona namna ambavyo tunaweza kusogeza product sokoni. Na ni kawaida na ni sehemu katika himaya ya brand chapa GSM kuwa na vitu vizuri. Hilo ni jambo la kawaida, na kwa Young Africans wao ndio official supplier manufacturer and distributor. Kwa hiyo na wao wanao hadhi, wanao washiriki wa kuweza kumpa mtu mwingine hiyo nafasi ya kuweza kupata. Lakini kwa sasa rasmi jezi za Young Africans kwa mwaka 2020 2021 msimu zinakwenda kuzinduliwa na tunakwenda kulifanya hilo muda mfupi ujao. Kwa hiyo ni sawa, na pia tuzidi kuambia wanachama kwamba product ambayo tunaitoa sisi imekuwa ni kubwa na ni nzuri, na pia hizi ziwafikie salamu kwa yoyote ambaye yuko
Nasema bado nakaa dakika 20, dakika 20 anazimaliza mwenyewe.
kile ambacho tunakwenda kufanya. Kwa hiyo kutokana na mazingira jinsi yalivyo, lazima watu wajue kwamba tunakwenda kufanya uzinduzi rasmi sasa hivi. Kwa hiyo.
Jamani, habari za saizi? Poleni na shughuli. Kwa niaba ya klabu ya Young Africans napenda nichukue nafasi hii kwa niaba ya klabu ya Young Africans kwa Taifa Gas, hali kadhalika na maji ya afya. Na pia napenda nitambue uwepo wa secretariat ya kwetu pamoja na ndugu yetu hapa Senzo ambaye yupo katika masuala mazima ya consultants kwa maana ya ushauri. Leo hii ndugu zangu, tumekuja na jambo letu moja tu, ni kuweza kutambua, kuziona na kuzishuhudia jezi zetu mpya za msimu wetu mpya wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara wa msimu wa 2021. Napenda nichukue nafasi hii kwanza kuwaomba radhi wanachama, wapenzi na mashabiki kwamba tumechelewa kidogo, takriban kama wiki mbili, na wote mnafahamu majanga ambayo yametokea kidunia, kwa hiyo tulikuwa hatuna jinsi ya kuweza kuwaisha hizi jezi, lakini si tatizo kwa sababu jezi zimefika na zipo. Kwa hiyo ningependa niwaombe washabiki wa Young Africans, wapenzi na wanachama wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba wanazipata hizi jezi na wazivae. Kitendo cha kwamba kwenyewe kununua jezi kwa wingi na kila mtu awe na ya nyumbani na ya ugenini, ni kwamba na sisi tunakuwa tunatoa tafu kwa timu yetu ya Yanga, kwa sababu unapokuwa unanunua jezi nyingi, unaponunua jezi za Yanga ni kwamba unazidi kupata nafasi ya kuichangia klabu yako Young Africans na hivyo kuleta maendeleo katika klabu yako Young Africans. Lakini sambamba na hilo, ni waombe wapenzi, washabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans wanunue jezi katika maeneo ambayo wataelezwa, maeneo ambayo wenzetu wa GSM watatueleza tutapata wapi. Hapo ndipo wakanunua hizo jezi, kwa sababu tumejua kuna jezi ambazo ni feki zinakuwepo mtaani. Kwa ukinunua kule ni kwamba unazidi kupunguza kipato kwa klabu yako Young Africans. Lakini ningetoa wito sasa kwa vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama, kwa maana wenzetu wa TRA, wenzetu wa polisi, wenzetu wa usalama wa taifa, wenzetu wa TAKUKURU, kwamba tusaidie. Mwaka jana tumepata matatizo mengi ya kukuta feki ziko nyingi, lakini tunaomba safari hii wasimame kidete kuhakikisha kwamba wanapambana na wale watu ambao wanakuwa wanaleta jezi feki hapa nchini. Lakini sambamba na hilo ni kuwaomba wapenzi, washabiki, wanachama wa klabu ya Young Africans, watakapoona kuna mtu anauza jezi tofauti na ambavyo tumekuwa tumezieleza, basi tunawaomba waweze kutoa taarifa ili sisi tuweze tukachukua hatua za kisheria dhidi ya watu wao. Young Africans tunataka safari tuweke historia ya kupambana na watu wote ambao wanatoa jezi feki. Kwa ningependa ni kabla sijamalizia hapo niseme kwamba jamani, nawaombeni ndugu zangu washabiki, wapenzi na wanachama wa klabu ya Young Africans muweze kuhakikisha kwamba mnapata jezi hizi ili muweze kuhakikisha kwamba timu yenu inakwenda vizuri. Lakini mwisho kabisa ni kwamba napenda niwaambie wanachama wetu, washabiki wetu na wapenzi wetu kwamba tumesajili vizuri, tuna kikosi imara, tuna kikosi kilicho bora, tuna kikosi chenye ushindani, tuna kikosi ambacho kimedhamiria kuchukua ubingwa wa Tanzania. Kwa hiyo jezi hizi na kikosi chetu vinaendana sambamba. Kwa hiyo tunaomba tujitokeze uwanjani, tushangilie timu yetu. Tuna mechi Jumapili na tuna mechi zingine zinazofuata. Kwa hiyo ningependa niwaombe muwe mnaingia uwanjani kwa wingi na mshangilie timu yenu.
Ni kikosi ambacho kinakupa matokeo wakati wowote. Kwa hiyo matokeo ya draw ya juzi ni mwanzo, lakini tunakwenda vizuri na tuna uhakika kwamba kuanzia Jumapili tutazidi kutoa furaha kwa washabiki wetu. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kusema tena kwamba nawashukuru na nawaomba watu wajitokeze kuweza kununua jezi hizi ambazo leo tunajizindua katika historia ya kipekee. Kwa hiyo ningechukua nafasi sasa kumwomba ndugu yangu Abbas Tarimba Abbas, ambao ni sponsors wetu kupitia SportPesa, naye aweze kuzungumza machache kabla tujaendelea na ratiba nyingine. Karibu sana ndugu yangu.
Na clubs kuweza kujiondoa katika sio mahala pake, lakini nchi iko katika uchaguzi mkuu. Najua kwamba serikali inayokuja itaendelea kuwa ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, na nasema haya kwa uwazi kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimedhamiria na iko katika ilani kulibeba ajenda ya mpira au michezo kwa nguvu zake zote, na kwa hali hiyo hii swala la klabu kudhulumiwa na watu ambao ni wanatengeneza nembo za klabu bila ya idhini litakuwa ni moja ya jambo zito sana litakalochukuliwa ili kuweza kuziokoa klabu zetu na matatizo ambayo hayana maana, lakini vile vile kuokoa mapato ya nchi hii. Mimi niwatakie kila laheri Young Africans, of course na klabu nyingine katika ligi hii ambayo imeanza majuzi. Na ninachotaka niseme kimoja ni kwamba wapeni furaha wapenzi wenu, wapeni furaha wananchi juu ya mafanikio ya klabu hii kutokana na usajili na haya mambo mengine yote yanayofanyika. Asanteni sana.
Salama. Thank you very much for the opportunity. It's exciting times. Young Africans are launching a jersey today. It's a historic moment. You don't take these moments lightly. I'm very excited as part of this family. You know, a jersey is a very significant symbol in any organization, especially a sporting organization. So as part of the transformation that Young Africans has started some years ago, this is a good sign that we are heading in the right direction. As I can say, like the deputy chairman has said here, it is important that we support the club. The best way to support the club is to ensure the club has got money. How do you attain the money? Is to ensure that you buy the original jerseys of Young Africans. Let's encourage our fans. Let's go and buy original jerseys. Let's be the first club that says no to fake jerseys. So I really, really wish that everybody can understand and take this message home that we need to buy our original jersey and we ensure that we support this club. So as part of the transformation, we are transforming on and off.
Ninayo furaha kubwa, namshukuru makamu mwenyekiti, katibu wetu, kaimu katibu wetu Simon, mdhamini wetu mkuu SportPesa, kamati ya utendaji, wageni waalikwa, bila kumsahau kakaangu Senzo. Sasa hivi ameshakuwa Mtanzania halali kabisa. He is part of wananchi. Sina maneno mengi ya kusema, yote yameshasemwa na kaka zangu, lakini kikubwa ambacho nataka nikigusie ni kwamba kila mwaka tutatengeneza jezi yenye concept. Hatutengenezi jezi ili mradi tuwe na kijani na njano. Tunatengeneza concept behind your jezi. Kuna sababu sahihi ya kufanya jezi. Design lazima iwe na concept. Tunafahamu kwamba Yanga ni timu ya wananchi, si ndivyo? Kwa maana hiyo sasa, design ya ile jezi inaendana na wananchi, inaendana na culture ya Kiafrika, inaendana na culture ya Kitanzania. Kakaangu, baba yangu Mzee Tarimba amegusia zile rangi zetu zile ambazo zitasimamia uendeshaji wa nchi yetu, na sisi pia rangi hizo tunazisimamia kuendesha klabu yetu. Kwa hivyo jezi zetu ziko based kwenye option tatu. Option ya kwanza ni jezi ya nyumbani, option ya pili ni jezi ya ugenini, na option ya tatu ni third kit ambayo tunaita third kit kwa maana ya kwamba itakuwa ni mbadala wa hizi jezi za nyumbani na ugenini. So leo tuko tayari kuzindua jezi mbili, ya nyumbani na ya ugenini, na baadaye tutazindua jezi ya tatu ambayo ni third kit. Nisingependa kuchukua muda mrefu sana kuzungumza, mengi yameshazungumzwa. Namuomba nimwalike makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga, twende pale tukazindue jezi zetu, na waandishi muwe tayari sasa kupokea picha hii ya kwanza official kutoka kwenye klabu ya Yanga inayohusiana na jezi zetu. Karibuni.
Asante. Sasa waandishi, Naomba tuna move hapa hapa, tuna move kidogo kidogo tu hii engo. Naomba microphone, naomba microphone. Na